بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الشيخ رحمه الله: باب زكاة بهيمة الأنعام. Huu ni mlango kuelezea zaka za wanyama. Qala qawluhu la tajibu illa fi saima, haitapasa zaka isipokuwa katika saima. Wa hiya allati tar'a akthara alhawl. Asaima ni wale wanyama waliokwenda katika malisho yao zaidi ya mwaka mmoja, wanaotoka wakenda wakatafuta vyakula vyao, hawa ndio wanaitwa asaima. Qala falau ishtara laha au jamaa laha ma taakulu fala zakata fiha, lau aliwanunulia chakula au aliwakusanyia ma taakulu, vitu watakavyokula, fala zakata fiha, hakuna zaka kwa wanyama hao. Qala Sheikh Al-Abbad hafidhahullah: bahimatul an'am wa hiya al-ibilu wal-baqaru wal-ghanam, ni ngamia na ng'ombe na mbuzi na kondoo ndio zaka ya wanyama hawa. Ni wanyama tu wanaotolewa zaka, ni hawa ngamia na ng'ombe na mbuzi na kondoo. Hawa la takhlu min halaini, hawaepukani na hali mbili. Imma an takuna ma'lufa yu'lifuha malikuha akthara alhaul, ima ni kuwa ni wenye kupewa chakula, yani mwenye kuwamiliki anawaletea chakula zaidi ya mwaka mmoja, wako katika yale zile sehemu zao za kulala na za kuishi, mwenye kuwamiliki anakwenda kuchukua chakula anawaletea pale. Wa hadhihi la zakata fiha, hawa hawana zaka, wanyama hawa hawana zaka. Lihusuli alkulfati walmauna ala malikiha fi infaqihi alaiha, kwa sababu ya kupatikana uzito, gharama kwa yule mwenye kuwamiliki katika ile kuwaletea chakula. Ni gharama za kwenda kuchukua chakula na tabu ya kwenda kuchukua chakula na kuwaletea pale. Hawa hawana zaka kwa sababu ya gharama hizo na uzito huo wa kwenda kuwachukulia chakula. Hiyo ni hali ya kwanza. Wa imma an takuna saima, na ima wanyama hao ni kuwa ni saima. Wa hiya allati tar'a akthara alhaul. Asaima ni wale wanaokwenda kula wenyewe vyakula, wanatoka kwenda kwenye malisho na kuchukua kula vyakula vyao huko, halafu jioni wanarudi. Hawa fatajibu fiha zaka, hawa itapasa zaka ndani yao, liadami husuli alkulfa walmauna ala malikiha fil infaqi alaiha, kwa kutopatikana uzito na gharama kwa yule mwenye kuwamiliki katika kuwapa chakula. Hawa ndio wanaitwa asaima, wale wanaotoka wenyewe wakenda wakatafuta vyakula vyao. Hawa ndio wanaitwa asaima na ndio ambao wanatolewa zaka. Ama wale wanaoletewa wale hawana zaka. Qawluhu wa hiya thalathatu anwa, hao bahimatul an'am wako sampuli tatu. Ahaduha al-ibil, ngamia. Fala zakata fiha hatta tablugha khamsa, hakuna zaka katika ngamia isipokuwa wakifikia watano. Ngamia wakifikia watano, hicho ndio kiwango cha ngamia, hapo lazima awatolee zaka. Lakini hakuna zaka ya ngamia mmoja, wawili, wanne, hakuna zaka ya ngamia hao mpaka wafikie tano. Fafiha shatun, kwa ngamia hao watano ndani yake kuna shah, mbuzi mmoja. Zaka ya ngamia watano ni mbuzi mmoja. Wa fil ashri, na katika ngamia 10, shatani ni mbuzi wawili. Yani kuanzia watano, sita, saba, nane, tisa, ni yule yule mbuzi mmoja tu. Wa fil ashri, katika ngamia 10, shatani ni mbuzi wawili. Ngamia 10 zaka yake ni mbuzi wawili tu.
Wa fi 15 thalathu shiyah, na katika ngamia 15 ni mbuzi watatu. Kuanzia 10 mpaka 14 ni mbuzi wawili. Ikianza ngamia 15 zaka yake ni mbuzi watatu. Wa fi 20, na katika ngamia 20 arba'u shiyah, ni mbuzi wanne. Ijma'an fi dhalika kullihi, hii ni kwa itifaki ya maulama katika hayo yote. Mpaka ikifikia ngamia 20 hapo ni mbuzi wanne, itakuwa ndio mwisho wa kutoa mbuzi katika zaka ya ngamia. Ikifikia ngamia 20 hapo ni mwisho wa kutoa mbuzi. Fa idha balaghat 25, ngamia wakifikia 25, fafiha bintu makhad wa hiya allati laha sana, hapo sasa zaka yake ni bintu makhad, ngamia mwenye mwaka mmoja. Kuanzia ngamia 25 zaka yake sasa inaanza ngamia mwenyewe, ngamia wenyewe ndio wanaotolewa zaka, si mbuzi tena. Kuanzia ngamia 25 zaka yake ni ngamia mwanamke mwenye mwaka mmoja. Fa in adimaha, akimkosa ngamia huyo bintu makhadh, ajzaahu ibnu labun, itamtosheleza ibnu labun, wa huwa ma lahu sanatani. Ibnu labun ni ngamia dume mwenye miaka miwili. Kwa ngamia 25 kama akimkosa bintu makhadh itabidi atoe ibnu labun zaka yake. Ibnu labun ni ngamia dume lenye miaka miwili. Kwa hiyo kuanzia 25 inakuwa ni ngamia wenyewe wanaotolewa. Wa fi 36 bintu labun, na katika ngamia 36, ina maana kuanzia 25 mpaka 35 ni yule yule ibnu labun au bintu makhadh. Kuanzia ngamia 25 mpaka 35 zaka yake ni bintu makhadh au ibnu labun mwenye miaka miwili. Wa fi 36, na katika ngamia 36 bintu labun. Bintu labun atatolewa katika ngamia 36, ngamia mwanamke mwenye miaka miwili. Wa fi 46 hiqqa laha 3 sinin, na katika ngamia 46, yani kuanzia 36 mpaka 45 ni yule yule bintu labun peke yake. Ikiingia 46 hapo ni hiqa, ngamia mwenye miaka mitatu, ngamia mwanamke mwenye miaka mitatu. Wa fi 61 jadhaa, na katika ngamia 61 ni jadhaa laha 4 sinin, ngamia mwanamke mwenye miaka minne. Huu ni kuanzia ngamia 61, yani 46 mpaka 60 ni yule yule yupi hiqa, ngamia mwenye miaka mitatu. Ikiingia 61 hapo ni jadhaa, ngamia mwenye miaka minne ndiyo zaka. Wa fi 76 binta labun, na katika ngamia 76 ni binti labuni wawili, ngamia wenye miaka miwili miwili wawili kwa ngamia 76. Wa fi 91 hiqqatani, na katika ngamia 91 ni hiqa wawili, wale ngamia wenye miaka mitatu mitatu wawili. Wa fi 121 thalathu banati labun, na katika ngamia 121 ni binti labuni watatu. Kuanzia 90 mpaka ngamia 120 ni hiqatani. Ikifikia 121 ni thalathu banati labun, binti labuni watatu, wale ngamia wanawake wenye miaka miwili miwili. Thumma tastaqiru alfaridatu fi kulli 40 bintu labun wa fi kulli 50 hiqa. Kisha faradhi ya zaka itatulizana hapo. Ikizidi hapo 121 itakuwa katika kila ngamia 40 ni binti labun, na katika kila ngamia 50 ni hiqa. Fa idha balaghat 200 ittafaqa alfardhani, wakifikia ngamia 200 fardhi mbili hizo zitawafikiana. Fa in shaa akhraja 4 haqa'iq wa in shaa 5 banati labun, akitaka atatoa Hiqa wanne, wale ngamia wenye miaka mitatu mitatu, akitaka atoe khamsa banati labun, binti labuni watano, ngamia wenye miaka miwili miwili. يقول الشيخ العباد حفظه الله: جاءت الشريعة ببيان قدر الزكاة من الإبل على وجه ينفع الفقير ولا يضر بالغني. Sheria hii imekuja kubainisha kiasi cha zaka za ngamia kwa njia ambayo inampa manufaa fakiri na haimdhuru tajiri mwenye mali hiyo. Wadhalika biujubi zakati fi khamsin min al-ibli, na hilo ni kwa kuwajibisha zaka kwa ngamia watano. Kuanzia ngamia watano hawa ndio inawajibika kuwatolea zaka. Watakunu zakatu fiha min ghairi jinsiha, itakuwa zaka kwa ngamia hawa watano ni katika isiyokuwa jinsi ya ngamia. Zaka yake ni shatun wahida min alghanam, mbuzi mmoja. Zaka yake si ngamia watano kwamba utoe mmoja ngamia mmoja. Zaka yake ni jinsi nyingine, ni mbuzi mmoja kwa ngamia watano. Sasa hii yakulu wa fi dhalika maslahatun lilfaqiri biduni madharatin ala alghani, katika hilo kuna maslahi kwa fakiri yule anayepewa huyo mbuzi bila madhara kwa huyu tajiri. Makingamia wake watano wako vile vile, anatoa mbuzi kitu kidogo tu, ngamia wake watano wapo vile vile. Ndio njia hii haimdhuru tajiri na ina manufaa kwa fakiri. Walau wajabat fil khamsi min jinsiha wahidatun fiha lakana fi dhalika madharatun ala alghani, lau ingepasa kwa ngamia watano katika jinsi yake angepasa mmoja, ingekuwa atoe ngamia mmoja kwa ngamia watano, lakana fi dhalika madharatun ala alghani, ingekuwa kuna madhara kwa huyu tajiri. Sababu takriban ngapi zimetoka? Milioni imetoka ngamia mmoja zaka, ingekuwa kuna madhara kwa huyu tajiri. Lakini mbuzi mmoja tu ndio zaka yake. Wayabda'u ikhraju zakati al-ibli min jinsiha idha balaghat 25, itaanza kutoa zaka ya ngamia kwa jinsi ya ngamia wakifikia ngamia wale 25. Hapa ndio itaanza zaka ya kutoa ngamia wenyewe. Lakini kuanzia watano mpaka 24 ni mbuzi tu wanaotolewa zaka. Ikifikia ngamia 25, hapa sasa inaanza ile atolewe ngamia min jinsiha, fayakunu fiha bintu makhadh. Hapo itakuwa zaka ni bintu makhadh, ndiye anayetolewa ngamia mwanamke mwenye mwaka mmoja. Ikiwa ana ngamia 25, anamtoa ngamia mmoja mwanamke mwenye mwaka mmoja. Thaniyan, asnanu ma tukhraju bihi zakatul ibli arba'a. Asnan ni ule umri, umri wa wale ngamia. Kwa hiyo umri za wanaotolewa zaka ya ngamia ni 4. Al-awwal ibnatu makhadh. Ibnatu makhadh, ngamia mwanamke mwenye mwaka mmoja. Wa hiya allati akmalat sanata al-ula wa dakhalat fi thaniya, ngamia aliyekamilisha mwaka wa kwanza halafu anaingia kwenye mwaka wa pili. Huyu ndio bintu makhadh anayetolewa akiwa mtu ana ngamia 25. Ibnatu makhadh au bintu makhadh. Sumiyat binta makhadh lianna ummaha dhata makhadh, ameitwa dhatu makhadh. Sumiyat binta makhadh lianna ummaha dhatu makhadh ay haml, ameitwa bintu makhadh sababu mama yake ni mwenye mimba. Mama yake huyu anakuwa ni mwenye mimba, ndio akaitwa bintu makhadh, binti wa mwenye mimba. Yani mama yake inakuwa tayari ameshabeba mimba huyu ngamia mwenye mwaka mmoja na anaingia kwenye mwaka wa pili. Athani, wa pili, bintul labun. Bintul labun wa hiya allati akmalat as-sanata athaniya wa dakhalat fi thalitha, Ni ngamia mwanamke aliyekamilisha miaka miwili na anaingia kwenye mwaka wa tatu. Bintu labun. Sumiyat binta labun lianna ummaha qad waladat fasarat dhata laban. Ameitwa bintu labun sababu mama yake ameshazaa na sasa amekuwa ni mwenye maziwa. Mama yake huyu bintu labun anakuwa ameshazaa na anakuwa ni mwenye maziwa, ndio akaitwa bintu labun. Athalith alhiqa. Alhiqa wa hiya allati akmalat athalithata wa dakhalat fi rabi'a, ni ngamia mwanamke aliyekamilisha miaka mitatu na anaingia katika mwaka wa nne. Alhiqa sumiyat bidhalik, ameitwa jina hilo liannaha istahaqqat an yuhmala alaiha, liannaha istahaqqat an yuhmala alaiha wa an yatrukahu alfahlu, sababu huwa amestahiki kubebewa mimba na kupandwa na dume. Liannaha istahaqqat an yuhmala alaiha wa an yatrukaha alfahlu, huyu ngamia mwenye miaka mitatu na anaingia katika mwaka wa nne anastahiki kubebewa mimba na mama yake na pia kupandwa huyu na dume, ndio ameitwa alhiqa, ile istihqaq. Arabi, umri wa nne, aljadha. Aljadha wa hiya allati akmalat as-sanata ar-rabi'a wa dakhalat fi al-khamisa. Jadha ni ngamia mwanamke aliyekamilisha miaka minne na anaingia katika mwaka wa tano. Thumma ba'da dhalik, kisha baada ya hapo, tatakarraru bintu labuni walhiqa. Baada ya hapo sasa ndio wanakaririka hao bintu labun na hiqa, wawili wawili, watatu watatu, baada ya kufikia kwenye hiyo jadhaa. Qala wa hadhihi al-asnanu allati tukhraju az-zakatu minha min sighari al-ibli allati tanamma. Asema umri hizi ambazo hutolewa zaka katika ngamia ni kutoka wadogo wa ngamia, wale ambao wanazidi. Min sighari al-ibil allati tanamma, wale wadogo wa ngamia ambao wanazidi, wanazingatiwa kuanzia wadogo wanaozidi umri zao. Wa a'la sinnin fiha duna thaniya allati tujzi'u fil hadi wal udhiya wa hiya allati akmalat al khamisa wa dakhalat fi sadisa. Yani umri wa juu katika ngamia ni ule ambaye ni chini ya thania, thania ambaye anatosheleza katika hadi, mnyama yule wa tamattu wa haji, na anatosheleza katika udhiya. Wa hiya allati akmalat al-khamisa wa dakhalat fi sadisa, ni huyu aliyekamilisha mwaka wa tano na anaingia kwenye mwaka wa sita. Huu ndio umri wa mwisho wa juu katika asnani za ngamia. Duna thaniya allati tujzi'u fil hadi wal udhiya wa hiya allati akmalat al khamisa wa dakhalat fi sadisa. Huu ndio a'la sinnin fil ibil. يدل لهذه الفرائض في زكاة الإبل التي ذكرها الشيخ حديث أنس بن مالك رضي الله عنه في صحيح البخاري. دليل ya faradhi hizi katika zakatul ibil, zaka ya ngamia aliyotaja Sheikh rahimahullah, dalili yake ni hadithi ya Anas bin Malik radhiyallahu anhu fi sahih al-Bukhari nambari 1454, anna Aba Bakr radhiyallahu anhu kataba lahu hadha alkitaba lamma wajjahahu ila al-Bahrain. Alimwandikia Abu Bakar, alimwandikia kitabu barua hii alipomwelekeza ende akafanye dawa huko Bahrain. Akamwandikia hivi: Bismillahir Rahmanir Rahim, hadhihi faridatu sadaqa allati faradha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ala almuslimin. Hii ni faradhi ya sadaqa ya zaka aliyofaradhisha Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam kwa Waislamu.
Wallati amara Allahu biha Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, zaka ambayo Allah alimuamrisha mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Faman sa'alaha min almuslimin ala wajhiha falyu'tiha. Faman sa'alaha min almuslimin ala wajhiha falyu'ti, au faman su'ilaha, mwenye kuombwa zaka hii katika Waislamu ala wajhiha falyu'tiha, na aitoe. Faman su'ilaha, mwenye kuulizwa na kuomba katika Waislamu zaka hii ala wajhiha, kwa njia yake hiyo, falyutiha, na aitoe. Wa man suila fawqaha fala yu'ti, atakayeombwa zaidi ya njia hii fala yu'ti, asitoe. Akiombwa kwa njia yake hii ilivyokuja katika hadithi aitoe, lakini akiwa ataombwa zaidi ya njia hii fala yu'ti, asitoe. Alafu akabainisha fi kulli 24 min al-ibli fama dunaha min al-ghanami min kulli khamsin shah, katika kila ngamia 24 na chini yake, fama dunaha min al-ghanami, zaka ni kutokana na mbuzi, min kulli khamsin shah, kwa kila ngamia watano mbuzi mmoja, mpaka kufikia 24 ni mbuzi tu. Sawa sawa, si ndio? Fa idha balaghat 25 ila 35, ngamia wakifikia 25 mpaka 35, fafiha bintu makhadhin untha, hapo sasa zaka yake ni bintu makhadh, mwanamke, ngamia mwenye mwaka mmoja na anaingia kwenye mwaka wa pili. Ngamia kuanzia 25 mpaka ngamia 35 ni huyo huyo mmoja tu, bintu makhadh. Fa idha balaghat 36 ila 45 fafiha bintu labunin untha, wakifikia ngamia idadi hii 36 mpaka 45, katika ngamia hao zaka yake ni bintu labun, mwanamke, ngamia mwenye miaka miwili, ngamia mwanamke mwenye miaka miwili. Fa idha balaghat 46 ila 60 fafiha hiqa taruqatul jamali, ngamia wakifikia 46 mpaka ngamia 60, katika ngamia hao ni hiqa, mwenye kupandwa na ngamia, ngamia mwenye miaka mitatu ambaye anastahiki kupandwa. Huyu ni kwa ngamia kuanzia 46 mpaka 60. Fa idha balaghat 61, ngamia wakifikia 61 ila 75 mpaka ngamia 65, fafiha jadha, katika ngamia hao kuna jadha, ngamia mwenye miaka minne, ngamia mwanamke mwenye miaka minne. Fa idha balaghat yani 76 ila 90 fafiha binta labun, wakifikia yani 76 mpaka ngamia 90, hapo ndani yake ni binta labun, ngamia wawili wenye miaka miwili miwili, wanawake. Fa idha balaghat 91 ila 20 wa 100, ngamia wakifikia 91 mpaka ngamia 120, fafiha hiqqatani taruqatal jamal, ndani yake zaka yake ni hiqa wawili wanaopandwa na ngamia dume, ngamia wenye miaka mitatu mitatu ambao tayari wanastahiki kupandwa. Fa idha zadat ala 20 wa 100, wakizidi ngamia 120, ikawa sasa ni 121 na kuendelea, fa fi kulli 40 bintu labun wa fi kulli 50 hiqa, katika kila ngamia 40 zaka yake ni bintu labun, na katika kila ngamia 50 ni hiqa. Thumma qala Sheikh حفظه الله: ومن لم يكن له إلا أربع من الإبل فليس فيها صدقة إلا أن يشاء ربها. Ambaye hana isipokuwa ngamia wanne, mtu ambaye hana isipokuwa ngamia wanne tu, falaisa fiha sadaqa, hakuna zaka katika ngamia hao, Illa an yashaa rabbuha, isipokuwa mwenyewe akitaka kutoa. Lakini zaka bado haijakuwa ni wajibu kwake kwa sababu kiwango cha watano hakijafikia. Kwa mtu akiwa ana ngamia wanne, hakuna zaka kwa ngamia wanne, isipokuwa mwenyewe akitaka kutoa mbuzi na atoe. Faidha balaghat khamsan min al-ibli fafiha shaa, wakifikia sasa ngamia watano, hapo ndani yake kuna shaa, mbuzi mmoja, ndiyo zaka ya ngamia watano. Hadha mafhum. Qawluhu athani al-baqar, sampuli ya pili ya wanyama wanaotolewa zaka ni ng'ombe. Wala zakata fiha hatta tablugha 30, hakuna zaka kwa ng'ombe mpaka wafikie 30. Mtu ana ng'ombe 29, la tajibu zakatu fiha, zaka haipasi mpaka wafikie 30. Fatajibu fiha tabi'un au tabi'a kullu minhuma lahu sana, atapasa hapo sasa tabi' ngamia dume mwenye mwaka mmoja, au tabia au ngamia mke, ng'ombe mume mwenye mwaka mmoja au ng'ombe mke mwenye mwaka mmoja. Ikiwa amefikia ngamia 30, zaka yake ni ng'ombe mume au mke ambaye kila mmoja ana mwaka. Wa fi 40 musinna laha sanatani, wakifikia ngamia 40, ng'ombe 40 ni musinna, ng'ombe mwanamke mwenye miaka miwili. Yani kuanzia ng'ombe 30 mpaka 39 ni yule yule ng'ombe mmoja tu anayetolewa zaka. Wakifikia ng'ombe 40 sasa ni ng'ombe mmoja mwanamke mwenye miaka miwili. Wa fi 60 tabi'ani, kuanzia 40 mpaka 59 ni huyo musinna. Wakifikia ngamia ng'ombe 60 ni tabii wawili, ng'ombe wenye mwaka mmoja mmoja wawili, tabi'ani kwa ng'ombe 60. Thumma fi kulli 30 tabi' wa fi kulli 40 musinna. Ziada ya hapo kila 30 ni tabii zaka yake na kila 40 ni musinna. Yadullu lihadhihi alfaraid fi zakati albaqar, inafahamisha faradhi hizi kwa zaka ya ng'ombe. Dalili yake ni hadithu Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu lamma ba'athahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila al-Yaman. Mtume wa Allah sallam alipomtuma Muadh bin Jabal kule Yaman, amarahu an ya'khudha min kulli 30 min al-baqar tabi'an au tabi'a, alimwamrisha achukue kwa kila ng'ombe 30 achukue tabi' dume lenye mwaka mmoja au tabia au mke mwenye mwaka mmoja katika ng'ombe. Wa fi kulli 40 musinna, na achukue katika kila 40 ng'ombe 40 achukue musinna, ng'ombe mwenye miaka miwili. Alhaditha huwa hadithun sahihun rawahu Abu Daud wa an-Nasa'i wal lafdhu lahu wa Tirmidhi wa Ibn Majah. Qawluhu athalithu, sampuli ya tatu ya wanyama hao, alghanamu, ni mbuzi na kondoo. Wala zakata fiha hatta tablugha 40, hakuna zaka katika mbuzi na kondoo mpaka wafikie 40. Fafiha shah, wakifikia 40 hapo zaka yake ni mbuzi mmoja tu, ila 120, mpaka ngamia 120 ni mbuzi mmoja tu. Mbuzi 120 bado zaka yake ni mbuzi mmoja tu. Faidha zadat wahida, akizidi mmoja ikawa ni mbuzi 121, fafiha shatani, hapo ndani yake kuna mbuzi wawili ndiyo zaka. Mbuzi wawili tu, mbuzi 121 zaka yake ni mbuzi wawili tu. Ila 200 mpaka 200. Faidha zadat wahida, akizidi mmoja ikawa ni 201, fafiha thalathu shiyah, ndani yake kuna mbuzi watatu ndiyo zaka. Ila 300, mpaka mbuzi 300, 300. Wakifikia mbuzi 300, fafiha arba'u shiyah, hapo zaka yake ni mbuzi wanne. Thumma fi kulli mi'atin shah, Kisha katika kila 100 atoe mbuzi mmoja. Wakifikia hao mbuzi 400 na zaidi, kila 100 atoe mbuzi mmoja, ndiyo zaka. Yadullu lihadhihi alfaraid fi zakati alghanam hadithu Anas radhiyallahu anhu almutaqaddimu fi zakati alibil. Dalili ya faradhi hizi katika zaka ya mbuzi na kondoo ni hadithi ya Anas radhiyallahu anhu iliyotangulia katika zakatul ibil. Wa fihi wa fi sadaqati alghanam fi saimatiha idha kanat 40 ila 20 wa 100 shah. Na katika zaka ya mbuzi na kondoo fi saimatiha, katika wale wanaotoka kwenda kwenye malisho, ikifikia 40 mpaka 120 ni shatun, ni mbuzi mmoja ndiyo zaka. Faidha zadat 20 wa 100 ila 200, wakizidi 120 mpaka mbuzi 200 shatani, ni mbuzi wawili ndiyo zaka. Faidha zadat ala 200 ila 300 fafiha thalath, wakizidi 200 mpaka 300 hapo ndani yake ni mbuzi watatu tu ndiyo zaka. Faidha zadat ala 300, wakizidi mbuzi 300, wakizidi hapo, fafi kulli mi'atin shah, katika kila 100 zaka yake ni mbuzi mmoja. Faidha kanat saimatu rajuli naqisatan min 40 shatun wahida falaysa fiha sadaqatun illa an yashaa rabbuha. Ikiwa wanyama wa mtu wamepungua 40, hao mbuzi ni 39, hawajafikia 40, falaisa fiha sadaqa, hakuna zaka kwa mbuzi hao, illa an yashaa rabbuha, isipokuwa mwenyewe akitaka kutoa atoe na ana thawabu, lakini si lazima atoe ikiwa hawajafikia mbuzi 40. Qawluhu wala yu'khadhu taisun wala harima ay kabira, halichukuliwi lile tais beberu wala yule harima mzee, wala dhatu awarin ay aibin, wala mwenye aibu hachukuliwi zaka. Yule ambaye ni mzee, yule ambaye ni mwenye aibu hachukuliwi. Wala tukhadhu ruba, wala hachukuliwi arruba, wa hiya allati laha waladun turabbih, na huyu ni yule ngamia ambaye ana mtoto anamlea, huyu pia hachukuliwi huyu. Wala hamilun, wala mwenye mimba, wala samina, wala mwenye kuwanda, wala khiyarul mal, wala bora katika mali haichukuliwi, sababu hawa wote yule mwenyewe anapata faida kwa hawa. Kwa hiyo hachukulii zaka ngamia mwenye mimba, kwa sababu yule mwenyewe atafaidika akizaa yule. Wala samina, mwenye kuwanda hachukuliwi. Wala khiyarul mal, wala ile mali bora katika mali zake hazichukuliwi. Liqaulihi alayhi salatu wassalam, walakin min awsati amwalikum, lakini huchukuliwa ile mali zenu ya kati na kati, zile mali za kati na kati, si nzuri sana wala si duni sana. Fa inna Allaha lam yas'alkum khairahu wa lam ya'murkum bisharrihi, kwani Allah hajakuombeni mtoe ile bora ya mali zenu, wala hajakuamrisheni ile mali ambayo ni mbaya, ni ya shari, isipokuwa ni ile kati na kati. Yadullu liadami akhdhi alharima wa dhati alawar wat-tais hadithu Anas radhiyallahu anhu fi sahih al-Bukhari. Dalili ya kutochukuliwa huyo harima mzee na mwenye aibu na huyo tais beberu, dalili ya hayo hadithu Anas radhiyallahu anhu fi sahih al-Bukhari nambari 1455. Wala yukhraju fi sadaqati harima wala dhatu awar wala tais illa ma shaa almusaddiqu, hatatolewa katika zaka harima mzee wala mwenye aibu wala tais, isipokuwa akitaka huyo mwenye kutoa zaka, akitaka mwenyewe kumtoa huyo beberu inafaa. والحديث الذي أشار إليه الشيخ في سنن أبي داود عن عبد الله بن معاوية الغاضري رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: ثلاث Man fa'alahunna faqad ta'ima ta'ama al-iman, mambo matatu mtu mwenye kuyafanya huyu atapata ladha ya iman. Thalathu man fa'alahunna faqad ta'ima ta'ama al-iman, mambo matatu mwenye kuyafanya atapata ladha ya iman. Man abada Allah wahdah, mwenye kumwabudu Allah peke yake, la sharika lahu, wa annahu la ilaha illa Allah, na kwamba yeye ni hapana mola anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Wa a'ta zakata malihi tibatan au tayyibatan biha nafsuhu. Jambo la pili, akatoa zaka ya mali yake hali ya kuwa radhi nafsi yake, hali ya kuwa nafsi yake iko safi. Anatoa zaka na hali nafsi yake iko safi, anaridhia. Rafidatan alayhi kulla amin, yenye kumfikia kila mwaka anatoa hali ya kuwa moyo wake uko safi. Huyu pia faqad ta'ima ta'mal iman. Wala yu'ti alharima, wala sitoe huyo mzee, wala darana, wala mbaya, ha? Wala almaridha, wala mgonjwa, wala sharata laima, wala yule laima. Laima ni yule duni, ha? Ngamia au mnyama ambaye ni duni sana. Walakin min wasati amwalikum, lakini katikati kati ya mali zenu ndiyo atoe, si mzuri sana wala si mbaya. Fa inna Allaha lam yasalkum khairahu wala ya'murukum bisharrihi, kwani Allah hajakuombeni bora ya mali zenu wala hajakuamrisheni mtoe ile mali ambayo ni shari, ni.